Lakini niseme tu kuna watu nimeambatana nao leo. Kuna kituo cha Azam kutoka Mbeya walikuja hapa kwa ajili ya kuangalia vipaji. Kwa hiyo niliwaomba toka asubuhi, walikuwa na shughuli toka ligi imeanza, walikuwa wanaokota mmoja mmoja, wakasema leo wakusanye ili wawaone sasa kwa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azam kwa sababu leo walikuwa na shughuli toka asubuhi, walikuwa na vijana kama 100. Mpaka sasa hivi wameniambia wameokota vijana 30 wanaenda kuwatumia. Hongereni sana Wanaileje. Kwa hiyo naomba niwatambulishe hapa. Brandi. Kuna wale kule wa wilaya tarafa ya Undali wanakuja na wenyewe. Kwa hiyo ninyi mimi niwatie moyo kwamba kwa sababu timu zilikuwa nyingi, msajili vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe sitapenda kuona zawadi inatoka kwenu, na wale nitawaambia hivyo hivyo, sipendi zawadi toke kwenu, ili mkutane vizuri. Kwa hiyo hizi timu ambazo zimecheza leo, mwende mkajipange vizuri, kwa sababu ni mshindi wa kwanza na wa pili. Sasa inakuja, wanakuja wanaume kutoka kule chini alikotoka huyu mzee Furaha, sijui kwa yule pale mstaafu, alikuwa anachezea Uhuru. Enzi zao wakija huku lazima toke na bao. Kwa hiyo wale jamaa wanakuja, mtakutana nao. Kwa hiyo mjipange vizuri. Niwapongeze sana kwa utulivu ambao mnaonyesha. Lakini pia nimshukuru yule bwana nani wa Kiomo, hebu ongea kidogo, kwa sababu ndiye amehusika sana kuwaleta hawa wenzetu kutoka Azam. Karibu ongea kidogo kabla sijafunga. Ileje FM tunawashukuru sana kwa yote mlioweza kuyafanya kwa kazi nzuri ambayo mmekuihabarisha habari ya michezo. Sasa kwenye mashindano haya ya tarafa kulikuwa hamna zawadi, lakini nikaona tukio kama hili liende hivi hivi tu, nikasema hapana, ngoja angalau tuweke kidogo, angalau watu watoke na kifuta jasho. Kwa hiyo zawadi zinakuja kwenye wilaya. Si mnakumbuka zawadi ya wilaya? Na nikikuta mmenifurahisha na nyewe nitapandisha dau. Na nyewe nitapandisha dau. Lakini kwa sasa nimeleta tu kidogo kwamba mshindi wa kituo cha leo, kwa sababu kulikuwa na tukio pamoja na mvua kwamba imenyesha, apate 100,000 aliyetoa mshindi wa leo.
Kuchukua ubingwa hasa wa fainali hii ya Engineer Ngabo Cup. Wewe ni golikipa ambaye umeraka penalti, ndio?
Ndio.
Si ni nini hasa? Tuanze na majina yako.
Kwa vile kwa mimi, yani kuamini kivyangu sawa, mimi najikubali. Sawa, kwenye penalty sio mara moja kutoa penalty, ni mara nyingi. Mimi natoaga kama mechi tano zote tukifika kwenye penalty natoa. Unaona? Nashukuru wachezaji wangu nao ni wazuri, wanacheza vizuri tukifika kwenye penalty nao wanacheza vizuri. Nawashukuru kwa mchezo wa leo ambao tumecheza kwenye penalty, nawashukuru sana.
Una kipi cha kuambia hasa mashabiki wa timu yenu?
Kwa mashabiki naomba wawe na furaha sana. Alafu ndio waje na furaha sana kwa mchezo ambao tumecheza leo. Ndio.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Sijaona Dhambi. Nimetokea Msia.
Sasa. Kukosa fainali. Tatizo ni nini hasa?
Cha kwanza tushukuru tu, yani tushukuru tu Mungu kwa vile tumeshacheza vizuri. Ili tu tuseme tu, yani kujiandaa na mechi ndio hivyo. Ulivyojiandaa vizuri ndio utapata maelekezo, kwa sababu tumeshakosa tayari fainali. Hii ni mara ya pili. Ukiangalia sana ndio hivyo. Ile ya juzi tulikosa kwenye hivi hivi kwenye matuta. Basi ukijipanga vizuri utapata na nini matokeo. Ndio hivyo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenu ambao waliwategemea sana kwamba mtachukua ubingwa huu?
Hatusikate tamaa, mchezo ndio ulivyo, una matokeo matatu, kuna draw, win, ndio hiyo. Yaani tusikatizane tamaa kwamba nini na nini, tuendelee tu kuishabikia RC ya Ikumbiro, ili siku nyingine tutapata na nini, hii tutacheza fainali inayokuja. Ndio hivyo.
Majina yako?
Naitwa Jupiter Jumuiya Mgambi. Asante.
Hapana shaka mpo kwa ajili ya kuwafanyia majaribio wachezaji. Hii imekaa vipi hasa? Utaanza na majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Simon Joy Shadrack. Tunashukuru kwa kuwepo hapa katika mji wa Isongole, wilaya ya Ileje. Tumekuja kwa ajili ya kuchagua wachezaji au kuvumbua vipaji vipya vya mpira katika wilaya ya Ileje. Kwa nadhani ni uwepo mzuri na tumeona vipaji vingi ambavyo tunaweza tukifanyia kazi, tunaweza kupata vipaji vingi hapo mbele. Ndio.
Kwa namna ambavyo mafanikio mmeyaona, kuna mafanikio gani hasa ambayo mmeyaona kwa wale wachezaji ambao mmewaona kwa siku ya leo?
Nadhani tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu tumechagua wachezaji wengi, ni zaidi ya wachezaji 30, miaka 17 tumechagua wachezaji kuanzia miaka 17 mpaka 20 tumechagua wachezaji 15, na kuanzia miaka 12 mpaka 15 tumechagua wachezaji 15. Ni mafanikio makubwa na tumeona vipaji vingi kwa sababu walikuwepo wachezaji zaidi ya 150 katika uwanja wa Mkude. Kwa hiyo tunatarajia kuona vipaji vingine vikubwa kesho ambapo tutaendelea majaribio yetu katika uwanja huo wa Mkude. Nadhani mwandaaji amefanya jambo zuri. Nadhani ni kitu kizuri ambacho tunatakiwa kiwe endelevu, siishie kesho tu au leo tu. Nadhani tunapokuwa tunafanya hivi mara kwa mara tutazidi kupata vipaji vingi na vikubwa zaidi.
Wachezaji ambao mnawafanyia trial na kuona wanafaa, mwendelezo wake ukoje hasa?
Nadhani mwendelezo wake ni mzuri kwa sababu wachezaji na wafanya trial leo hapa wataenda kujiunga na wenzao katika kituo cha Rungwe Youth Sports Center ambacho kiko katika wilaya ya Rungwe, kata ya Buriaga. Ndipo hapo tupo tutakapoendelea na mazoezi na kuendelea kukuza vipaji vyao ili kuona tunafanyaje. Ndio.
Kwa namna ambavyo vipaji mmeviona, wanaweza wakaendelea vizuri hasa huko ambako mnawapeleka.
Mimi nadhani wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo wakipata mwendelezo mzuri na mafunzo mazuri nadhani watakuwa na mwendelezo mzuri na watafika mbali zaidi.
Una kipi cha kuambia hasa watu wa mkoa wa Songwe kwa namna ambavyo mmefanya vitu kama hivi kwa siku hii?
Mimi ninachotaka kuambia wazazi au kuwaomba wazazi, nadhani waendelee kuwatoa watoto majumbani mwao, waendelee kuviachia vipaji kwa sababu mpira sasa ni ajira na unasaidia familia, kwa sababu unajua mpira tunatoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo unapomtoa mtoto wako alipokuwa na talanta, unapomleta kwenye mpira, nadhani tunapata kitu kikubwa na anaweza kusaidia familia yake hapo baadaye.
Kwa nini Ileje na si sehemu zingine?
Nadhani mwendelezo tu wa majaribio yetu ya kama Rungwe Sports Center, lakini pia hapa nadhani walitualika watu wa Ileje kuja tufanye trial hii au majaribio haya kwa wachezaji ambao wako Ileje wenye umri kati ya miaka 12 mpaka miaka 20. Nadhani tumefanikiwa na tunamshukuru mwandaaji, amefanya jambo kubwa na zuri. Nadhani akiendelea kufanya hivi nadhani atafanikiwa zaidi. Ndio.
Shukuru sana.
Asante sana.